Na wakati huo mtazamaji, Rais William Ruto ameashiria kwamba serikali yake itachukua muda wa mwaka mmoja kabla ya kushukisha bei ya unga. Akizindua mradi wa ujenzi wa nyumba 4,000 za walio na mapato madogo katika kijiji cha Soweto, eneo bunge la Lang'ata, Rais vilevile alisema kwamba ujenzi wa nyumba hizo utachukua nafasi ya mfumo wa kazi mtaani uliotumika sana na serikali ya Rais aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta. Seth Olale alihudhuria uzinduzi huo na taarifa hii.
Wakenya watalazimika kusubiri kwa muda wa angalau mwaka mmoja kabla bei ya unga kushuka. Rais William Ruto ambaye aliendeleza kampeni yake ya kuboresha makao ya mamilioni ya Wakenya wa mapato kidogo na wasio na umiliki wa nyumba, aliashiria hayo akizindua mradi wa ujenzi wa jumla ya nyumba 4,000 maarufu Soweto East Zone B Social Housing Project, na ambao utawawezesha wakazi wa eneo hilo kulipa shilingi 2,400 tu kila mwezi.
Mambo ya unga mpaka ikafika shilingi 2,000, shilingi 230. Walikoroga hiyo mambo kwa miaka 4, si ndio? Si waliharibu kwa miaka 4? Munipatie tu mwaka moja peke yake nitakuwa nimenyorosha. Si namna hiyo?
Aidha, wamiliki wa nyumba hizo ambazo zina maeneo ya sebule na malazi na ambazo zinatarajiwa kukamilika baada ya miaka 2 na miezi 6 hawatalazimika kulipa ushuru wa kuzimiliki.
Sio kwa sababu tunahitaji manyumba peke yake. Tunapanga vile vile kwa sababu inatupatia nafasi ya ajira.
What you brought to us in this country is leadership in terms of supporting areas which you never have developed. Wajua tulijaribu miaka 10 iliyopita hii mambo ya housing, lakini what was required is political will.
Walikuwa wameniwekea 500 million shillings ati kujenga nyumba ya governor na deputy governor. Nimwambie watoe hiyo pesa, tujengea watu masoko, tujengea wananchi wa Nairobi mahali ya kufanya kazi.
Serikali inapania kujenga jumla ya nyumba milioni 2 katika vijiji mbalimbali Nairobi, Kisumu, Mombasa, Eldoret na Nakuru. Rais William Ruto atakuwa anaelekea katika eneo la Makongeni jijini Nairobi kuzindua mradi kama huu, huku serikali ikilenga kujenga nyumba nusu milioni kwa mwaka mmoja. Seth Olale, runinga ya Citizen, Soweto, eneo bunge la Lang'ata.
Na mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga hii leo